Bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa makubwa kweli kweli kwa upande wa Harmonize mara baada tu ya kuweza kusemekana kwamba ananunua views. Sasa hiki ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wa Konde Boy Jeshi mwenyewe ni jambo ambalo kama wewe ni shabiki wa Harmonize basi utakwenda kuumizwa kweli kweli, huenda nusu umwage machozi, nusu utamani kifo, ufe uzikwe mzima mzima, kwa sababu ni jambo ambalo linashangaza kweli kweli, lakini pia linaumiza kweli kweli. Kikubwa tafadhali tu endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, mfuatiliaji wa Hatua TV. Lakini pia usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la Hatua TV. So ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na jumbe wote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, Harmonize, Konde Boy Jeshi, CEO mwenyewe wa Konde Gang Music Worldwide. Naweza nikasema Baba Ibra, naweza nikamuita Baba Angela, lakini pia naweza nikamuita Baba Chidi pamoja na Baba Kili. Lakini zamani pia alikuwa ni Baba Country Wiz, Country Boy. Sio mbaya sana. Sasa hiki ambacho kimeweza kujitokeza hivi karibuni, tunafahamu kwamba miujiza ikitendeka watu huwa wanashangaa sana, kwa nini imekuwa hivi? Mbona kwa fulani haiko hivi? Of course, tukiangalia takwimu kupitia kule YouTube, ngoma ambayo inakimbiza kwa views wengi naweza nikasema ni ngoma ya Harmonize. Yani siku chache tu mara baada ya kuweza kuachia ngoma yake ya Deka kama Deka ambayo ameweza kufanya na Mabantu, mapokezi yamekuwa ni makubwa zaidi ya ngoma nyingine ambazo zimeweza kujitokeza hivi karibuni. Sasa ile issue ya Harmonize kwamba ananunua views imezidi kuwa kubwa sana mara baada tu ya wimbo huu hapa ama video hii hapa kuweza kufanya vizuri kuliko kwa muda mfupi sana. Nakumbuka mimi mwenyewe ilikuwa ni ndani ya lisali moja nikaja kuona views kama 34,000 hivi, yani 34K ndani ya lisali moja na dakika zake nyingi sana. Lakini kukaa kidogo tu masaa kadhaa mbele nikaja kushtuka bana, design kama ngoma imeweza kupaa kama upepo, yani kama gari basi. Kwa wale wacheza magemu nikisema zile pump fulani hivi ambazo ukizifikia tu utakuta gari kama inatoa moto huko nyuma, afu speed yake na kwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ndivyo ambavyo iliweza kuonekana kwa upande wa Harmonize. Yani kama views walikuwa wamepaa angani kwa kasi ya ajabu ambayo speed sidhani kama ni 4G ama 6G, itakuwa ni 100G, maana ilikuwa ni hatari na bado ni hatari kweli kweli. Sasa mara baada ya kuweza kuonekana kwa jambo hilo, wengi akasema kwamba Harmonize anarudia mchezo wake mara baada tu ya kuweza kuhisi kwamba huenda ngoma yake inaweza ikabuma. Kwa Harmonize amerudia ama ataendelea kurudia, kwa sababu kama aliweza kufanya na kufanya wakamsema akashindikana, basi anaendelea kufanya hivyo hivyo. Lakini kama unakumbuka vizuri, kuna moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuvizungumza hapa kupitia Hatua TV kwamba masuala ya views, YouTube kwanza huwezi kudanganya kitu chochote kile katika upande wa views. Otherwise maybe wewe unatafuta sasa uweze kufutiwa akaunti yako ama kuweza kutolewa matangazo kwa wale ambao tayari wameweza kufanikiwa kuwa na matangazo katika channel zao, watakuwa wanaelewa nini ambacho namaanisha. Yani kwamba ukifanya uzinguzi fulani hivi ambao haueleweki, jua kwamba matangazo yanaweza kazimwa alafu kakosa njuruku, au sio? Kwa hiyo sasa kwa upande wa Harmonize, like kama angekuwa anatumia njia za panya basi angeweza kutolewa matangazo na vitu kama hivyo hapo. Sasa basi unaambiwa hali imezidi kuwa kubwa sana kwa mashabiki. Kwanza mashabiki wa Harmonize wengi wamesimama na Harmonize kusema kwamba ndo kawaida yao, yani kusumbua ni kawaida ya kwao wao. Alafu mambo mengine yatasemwa lakini wao hawawezi kusikia kabisa. Of course Harmonize ana njia ambayo yeye mwenyewe anaitumia na ni njia ya kiufundi sana ambayo akitaka kuachia ngoma kwanza anaizima, yani Tanzania hatuioni kabisa, lakini yeye ana target sehemu fulani tu, maybe anaweza aka target location Oman maybe.
Ama anaweza ka target location Marekani and then akaachia kule link ikafanya vizuri kwa muda fulani hivi, hata kwa miezi kadhaa, alafu baadaye sasa ndo anakuja kuleta takwimu irudi TZ ama East Africa ama in general, sasa anaika public kabisa. Nitako hivyo ni sio mbaya sana. Sasa issue hiyo bana iko hivyo kwa mujibu wa hali halisi, ila hii jambo linazidi kuwashangaza wengi kwa sababu wengi wanakuwa hawafahamu issue inakuwa vipi. Anyway, ili jambo linazidi kumpa Harmonize wakati mgumu sana. Ya mwenye Harmonize kupitia account yake ya Instagram status of course, aliweza kuandika ujumbe ambao kidogo uliweza kuonekana kama Harmonize ameweza kupatwa na hasira kwa wale ambao wanamzungumzia kwamba yeye ana forge views. Sasa ujumbe wenyewe bana ni kama ulikuwa umeandikwa kama ambavyo na kusomea hivi, akaandika: kama una chuki na wivu sana usiguse, kama huna haya twende. Link hiyo hapo. Kama una chuki na una wivu basi usiguse link, lakini kama una ule upendo wa kweli basi fanya kuweza kugusa link, mradi tu mambo yaweze kuwa poa. Lakini akaandika please make sure hairuhusiwi kwa wale ambao wana umri chini ya miaka 18. Lakini pia nikugusia gusia kitu kidogo ambacho Qatar kupitia status yake hiyo ya Harmonize tarehe 14 mwezi wa 7. Ehe, tarehe 14 mwezi wa 7 ukigawa kwa mbili hapa napata 7. Siku ya 7 7 mara 2 14, Qatar kutakuwa na bonge moko la show ambako Tembo ataweza kunguruma. Lakini pia Harmonize atakuwa live Burundi tarehe 20 Agosti katika ukumbi fulani hivi ambao unaitwa TBA, au sio? Sasa hizo ni updates za kuweza kuhusiana na Harmonize na tumekuletea leo hii hapa kupitia hapa Hatua TV. Lakini kikubwa tafadhali sana, hebu niambie kwa upande wako the way ambavyo unaona kwamba je, Harmonize ananunua ama hanunui? Niambie kupitia hapo sehemu nzuri kabisa kuandika comment, tuambie the way ambavyo wewe unahisi kwamba Harmonize ananunua views ama hanunui views, na je, milioni 3 mpaka sasa na bado anashikilia trending fulani hivi ambayo wengi wanabaki kwa chama tu. Mbona views wengi lakini trending ni kama haigusi ile ya kutisha. Bana, mambo ni mazito kweli kweli ujue. Lakini yote yote labda kidogo nirudi hapa kwenye list ya videos ambazo zinakamatia trending kwa sasa, afu nakuja kukupatia hiki ambacho kitakwenda kufungua akili yako na uelewa wako kuweza kuelewa nini ambacho kina mata. Kuna watu ambao tayari washaanza kutamani kucomment kwamba huyu jamaa yeye ni Konde Gang family. Hapana bana, sio Konde Gang wala sio WCB wala sio Kings Music wala sio sehemu yoyote ile. Kikubwa ni kuweza kuangalia kitu gani ambacho kinafanya vizuri. Of course mpaka sasa Harmonize anakamatia trending namba 1 akiwa na views milioni 3.4 chini ya utawala wa mwanadada mwenyewe ambaye tunamfahamu kwa jina la Kajala Masanja. Noma kweli kweli, meneja ameweza kufanya kitu kizuri sana mpaka sasa. Harmonize ameweza kukamatia trending namba limoko, lakini masaa fulani iliyopita Harmonize alikuwa na views wengi sana, wengi kinomanoma, lakini trending alikuwa kamatia nafasi ya 3, wengi akaachwa nje ya panda na kwaje. Anyway, sio mbaya. Nirudi pale pale, tusisahau kuweza kusubscribe, kuturn on notification, mambo yatakuwa poa kabisa. Na hii ni Hatua TV with you everywhere.